Bwana Mrando alipelekwa kwenye kituo cha polisi na akaelezwa juu ya changamoto yake ya uharibifu ambao ameufanya kwenye mashamba ya wakulima. Mimi wajibu wangu ulikuwa ni kusimamia tu kwamba haki ipatikane. Hapa na fedha ambazo tumewaletea wakulima ambao mazao yao yaliharibiwa. Jumla ya wakulima 15 ambayo fedha yao ni sawasawa na 1,690,000. Kwa leo hapa tutafanya kazi hiyo ya kuwagawieni fedha hizi ili walau ziende kwenda kufuta walau tu machozi kidogo. Tunajua uharibifu uliofanyika ni mkubwa na yawezekana fedha hizi zisifai chochote, lakini walau kwa tathmini ambayo imefanywa na wataalamu wetu, sisi tumekuja kuleta fedha hizi.
Kwa majina naitwa Hamisi Ali Amuri, ni mkazi wa kijiji cha Nanjihi. Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wetu kwa hili zoezi ambalo wamelifanya, sababu kwanza tukuamini kwa kile kilichotokea, sababu hili tukio limetokea mwezi wa 7 la kuathiriwa sisi mashamba yetu au mimi shamba langu. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake kufikia leo hii nimeipata pesa shilingi 300,000 ambayo ilikuwa athari ambayo ilitokea shambani kwangu. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa viongozi wa vijiji mpaka kufikia ngazi ya wilaya.
Kwa jina naitwa Saidi Hassani Likwani. Nashukuru na mshukuru mheshimiwa amefanya jitihada yoyote wakulima sisi tumepewa pesa zetu kwa wale tulioathiriwa mashambani, na nilikuwa sijawa na uhakika kama nitapata pesa. Kwa hiyo hilo nalishukuru.
Bakari Makokoto ni mkazi wa. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutuwezesha kupata mali zetu za mbaazi ambazo ziliharibiwa na ng'ombe.